Hizi ni nini?
Hadi hizi maua kwani nilikuwa na buy na
Hizi ni nini? Hizi ni nini? Eh?
Hapana.
Maua ni nini?
uno venye nimebuy hizi maua zenye unatupa hizi wewe.
Maua ni nini? Maua ni nini? What is
Cheki.
Kuja, kuja.
maua?
Mimi ni mtu mzima unaniambia ninatulia ba.
Na usijaribu kuniongelesha vibaya.
Mazee mimi ni mtu mkubwa mimi saa hii.
Mother. Eti mtu mkubwa mkubwa kufanya nini?
Mimi ni mtu mkubwa.
Siwezi sikizana na yeye. Ameni disappoint, ameni fail.
Take it easy. Take it easy.
Cheki, usilie, usilie Jenny.
No, wacha kulia mama.
Usilie, usilie Jenny.
Mimi sijarogwa na mtu.
Sioni kijana mdogo anaweza penda mama mzee, eh? Rika ya shosh, eh? Ndio unaweza penda?
Huo si mzee.
Hapana, kijana wangu ni kama umeroa.
Si mzee na mamangu ni rika ya mama yako.
Sasa mimi ni mama yako alinipenda mimi. Mimi hiyo mambo
Alikupenda wewe, ulilazimishwa. Wewe ni mtoto mdogo ndo ulazimishwa kupenda. Siku hizi mapenzi yanalazimishwa nao.
Watoto wa siku hizi wanasumbua, wanapenda wazee, eh?
mimi msiniite mtoto. Mimi ni mtu mkubwa.
We ni mtoto.
Mimi si mtoto mimi.
Tuelezee mtoto ako wapi? Shida iko wapi? Tuelezee mtoto ako wapi?
Hmm?
Hiyo ndio umenileta hapa. Niambie mtoto ako wapi?
Mtoto mgani? Wewe unauliza mtoto wa kazi. Kazi yenu ni kuuliza mtoto, mimi msiniulize mimi.
Acha yetu tunataka kuona mtoto.
Hapana.
No, mnaniletea wachawi. Hata sikuwa najua itafika hapa.
Hmm? Ha?
Hata sikuwa najua itafika hapa.
Wangu BonVee, sina furaha hata kidogo.
Na mzee. Na mzee.
Hapana, mimi asiniue tafadhali.
Hmm?
Mimi asiniue.
Hapana.
Mimi sitaki kukufa saa hii mimi.
Niko na mtoto mmoja wa kijana.
Hmm? We?
Mamake Jeff anamwendea Jeff kinyume nyume.
Mnasikia?
Mjukuu wangu, huyo mama ni mchawi.
Na mzee. Ni mchawi.
Huyo mama anawatumia waganga.
Ana watu umesikia?
Ui.
Mjukuu wangu, unaona Jeff amenyolewa?
Na mzee. Naam, amenyolewa.
Mjukuu wangu Jeff alinyolewa kwa nguvu za kiganga.
Gai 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 gai.
Why Jesus Christ.
We?
Inawezekanaje?
Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your big again BonVee. Welcome back again into my YouTube channel. This is my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVee. Nawapenda sana. If you are watching me from USA, Germany, UK, Canada, Uganda, Tanzania, Kenya, Mombasa, manze nawapiga up sana kama BonVee. Na kama hivi kama huja subscribe kwa mara nyingine tena, naomba usubscribe hapo tu chini. Leo niko hapa, niko na Jenny, niko na mamake bwanake Jenny na niko na bwana Jenny hapa. Si tuongee at least leo akina Jenny wameniita hapa, sijui ni mageni magani ambao wameniandalia kwa siku ya leo kama BonVee. Si tuongee at least tusikie tu chenye wanasema, mimi ukiniita mimi naitika. So Jenny, mambo?
Poa sana.
Ya, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Ya mambo hapa na pale kutafuta mtoto bado hatujampata.
Hamjapata mtoto?
Bado hatujampata.
Mambo mamake.
Poa sana Musa.
Mambo Jeff.
Ko poa. Yeah.
Okay, sasa ni mumeniita hapa Jenny, umeniambia BonVee leo nilikuwa nataka ukuje, leo nilikuwa nataka ukuje. Ndio huyu mimi hapa niambie.
Ya, nimeshukuru kukuona.
Yeah.
Ya, tumefurahi sana.
Yeah.
Ya, bado hapa nilikuwa nang'ang'ana na huyu bwana yangu aniambie mtoto yuko wapi. Bado hajaniambia. Nimekuja nimempata peke yake, tumekuja na mama. Ya, tuliondoka tukawaacha. Tumerudi sasa hivi. Ya, tuone kama atatuambia mtoto yuko wapi, lakini tumempata yuko peke yake, hatujamuona mama. Sijui atakuwa ameenda wapi, labda atuambie. Mama yuko wapi?
Au unauliza kwani mimi ndo namwekanga?
Huh? Mbona anaongea hivyo mbona?
Mbona unaongea kijana wangu vibaya hivyo?
Hmm?
Huwezi jibu huko hivyo.
Sasa yeye ni mtu mzima. Kwani ni lazima tungevutana na yeye hadi hapa?
Hajakwambia yeye ameenda wapi?
Sasa hiyo kuna shughuli yako hapo kwenye alienda?
Basi mnajua tunakuja kuulizia mtoto yuko wapi. Mbona hamtaki kutuambia mtoto mahali yuko?
Mimi si uniulize mimi peke yangu. Kwani tunajibu tukiwa na yeye ama najibu peke yangu?
We, kijana, tuelezee mtoto ako wapi? Shida iko wapi? Tuelezee mtoto ako wapi?
Hmm?
Hiyo ndio umenileta hapa. Niambie mtoto ako wapi?
Mtoto mgani? Wewe unauliza mtoto wa kazi. Kazi yenu ni kuuliza mtoto, mimi msiniulize mimi.
Acha yetu tunataka kuona mtoto.
Si mzae wenu.
Sawa kijana, au usijaribu kuongea mbaya.
Hapana, mbona unaongelesha madhe vibaya hivyo?
Nasikia? Usijaribu kuniongelesha mbaya.
Mtoto yuko wapi?
Mimi msiniulize mambo ya mtoto mimi.
Unajua mimi nimechoka hizi mambo ya kubishana bishana. Mimi nataka tuishi kwa amani. Kenye nataka sahi kutoka kwenyu mnipe mtoto. Mimi maisha mengine nishawaachia. Kama hivyo ndo mliona sahihi kufanya, mimi sina shida na nyinyi. Nachotaka sahi tu ni mtoto peke yake.
Hivyo sasa.
Mimi nakupatia mtoto wakati si ulienda kunianika anika huku ukinileteanga watu wa ma TV na mamedia huku wakae wakinimulika mulika na makamera. Alafu sasa unakuja kuniuliza mtoto kitu gani?
Wewe ndio unafanya hii mambo ikuwe ngumu. Nilipokuta hata ungeleta mtoto wangu hapo hata mimi singewafuata.
Sasa mliandamana.
Hata ungeniambia tu kutoka mwanzo kuna kitu mnafanya na mama yangu.
Tunataka kujua mtoto ako wapi.
Sasa ndio mnaandamana na hawa ndio Mimi sijui hakuna mtoto najua mimi.
Hiyo acha yetu ndio hiyo. Acha yetu ndio hiyo.
Mimi sijui mtoto.
Kijana, usijaribu kutuongelesha vibaya.
Mimi sijui kwa mtoto wako.
Tuambie mtoto ako wapi.
Mimi msiniulize mimi maswali mingi. Mimi sitaki kuulizwa maswali mimi.
Bonvee, kufika hapa mambo sasa yamekuwa mangumu kweli. Juu huyu hataki kutuambia mtoto yuko wapi. Sasa mimi hata nashindwa nitafanya nini sasa?
Sasa si uambie Jeff mahali penye kuna mtoto.
Mimi si tuliongea naye vizuri. Nikamwambia juu amenianika, unajua mimi nataka privacy yangu. After kunianika hivyo ma social media na nini, mimi nimwambia nilipe mimi nikumwambie kwenye mtoto wako.
Mimi nilikuwa nimekuja na BonVee juu mimi nimekuwa fan wake kutoka kitambo. Nilikuwa natamani sana nikuje airport. Na mimi nikikuja sikuwa najua kama kuna mambo mengine mnafanya nyuma ya pazia.
Ni kweli.
Mimi nilikuwa nimekuja kuona mamangu. Wewe ulikimbia ukatuacha airport. Ningejuaje ulikuja kwa nyumba ya mamangu? Mimi singejua.
Sasa nika alikuwa ananipenda nikamwambia.
Mtoto ametupea aibu. Umetupea aibu sana kijana.
Kati yangu mimi na wewe nani ameibisha mwenzake?
Kijana, tuelezee.
Sasa mimi mama yako alinipenda mimi. Mimi hiyo mambo
Alikupenda wewe, ulilazimishwa. Wewe ni mtoto mdogo ndo ulazimishwe kupenda. Siku hizi mapenzi yanalazimishwa nao.
Watoto wa siku hizi wanasumbua, wanapenda wazee.
mimi msiniite mtoto. Mimi ni mtu mkubwa.
Wewe ni mtoto.
Mimi si mtoto mimi.
Wewe ni mtoto wangu.
Wewe uko na rika na mama yangu ndo useme wewe si mtoto. Wewe ni age ya mamangu.
Wewe ni kuroa umeroa.
Mimi sijarogwa na mtu.
Mimi kukuangalia vizuri ni kuroa umeroa mtoto wangu.
Mimi hakuna mtu ameniroga.
Wewe ni kijana wangu na lazima nikwambie
Msiniambie ati
Hmm?
ukweli.
mimi wananiambia nimerogwa nini?
Umeroa.
Nimerogwa si unaona nikiokota makaratasi huko mimi sijarogwa na mtu.
Wewe ni kuroa. Kozi sioni kijana mdogo anaweza penda mama mzee, rika ya shoshi, ndio unaweza penda.
Huyo si mzee.
Hapana, kijana wangu ni kama umeroa.
Si mzee na mamangu ni rika ya mama yako.
Ah, mamako ni mdogo kidogo. Huyo si mzee.
Mamangu ni mdogo. Basi kama ulikuwa unapenda mamangu mbona ukanikujia mimi? Si unge basi enda kutongoza mamangu. Mbona ukuwe na mimi tuzae mtoto alafu uende kwa mamangu?
Yesu ulitutumia pesa tukukujie.
Hiyo ni aibu ya aina gani unanieka kweli?
Hmm?
Si ulinitumia pesa nikukujie na nikakukujia.
Hapana.
No, mnaniletea wachawi. Hata sikuwa najua itafika hapa.
Hmm? Ha?
Hata sikuwa najua itafika hapa.
Wangu BonVee, sina furaha hata kidogo.
Naam mzee. Naam mzee.
Mjukuu wangu, nimeona mambo ambayo mamake Jeff anayafanya.
Naam mzee. Mamake Jeff.
Naam, mamake Jeff anamwendea Jeff kinyume nyume.
We? Mnasikia?
What?
Mjukuu wangu, huyo mama ni mchawi.
Naam mzee. Ni mchawi.
Huyo mama anawatumia waganga.
Ana watu umesikia?
Ui.
Mjukuu wangu, unaona Jeff amenyolewa?
Naam mzee. Naam, amenyolewa.
Mjukuu wangu, Jeff alinyolewa kwa nguvu za kiganga.
Gai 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 gai.
Why Jesus Christ?
We?
Inawezekanaje?
Mjukuu wangu, huyo mama hafai kuaminiwa hata kidogo.
Naam mzee. Hafai kuaminiwa.
Jeff akiendelea na mienendo yake na huyo mama ataangamia.
Ataangamia. Wa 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 wa. Umesikia?
Mjukuu wangu, umesikia?
Naam mzee. Nimesikia.
Umenisikia?
Naam, nimesikia.
Hebu muonye Jeff kwa sababu ataangamia.
Kai. Kumbe ni ukweli. Ni ukweli.
Unaona, ndio unasikia venye mzee anasema utaangamia.
Kai.
Hii ni uchawi, si nilisema tu. Hii mambo, hii ni nini
Kai. Pole,
Tulikuwa
inaendelea hapa?
Kai,
tunakuambia ni
Ha?
hatukuwa tunajua mtoto wangu.
uchawi. Mamangu anaweza fanya kitu kama hiyo kweli?
Sikiza venye mzee anaongea. Mzee anaongea. We?
Mjukuu wangu, nimeona nije haraka iwezekanavyo kumnasua Jeff.
Naam mzee. Oh, naam mzee.
Nimeona Jeff ataangamia na sitamwacha aangamie kwa sababu alikuja ama yeye ni mumewe Jane.
Ataangamia. Naam.
Jane, unanisikia?
Yes. Nakusikia.
Mumeo ataangamia.
Wewe wewe wewe.
Tutafanyaje sasa?
Mimi nimeliona jambo hilo na nikaja ghafla.
We, nasikia venye mzee anasema.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
mjukuu wangu, nimekuita.
Naam mzee. Na umeniita.
Nimekuja kusaidia watu wako.
Asante sana.
Si unanijua?
Na nakujua.
Si unajua siwezi kukuacha.
Na najua.
Yeyote yule aliye na matatizo akutafute.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, pale USA kuna mwanadada mmoja anaitwa Rispa.
Naam mzee. Naam. Rispa.
Rispa aliahidiwa nafasi ya kazi, lakini baada ya kufika USA yuko stranded katika airport.
Naam. Naam. Naam mzee.
Hana kazi.
Hana kazi.
Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Yule akutafute ili nimsaidie.
Asante.
Umewapa nambari?
Nimewapa.
Wape nambari.
Nimewapa.
Ah.
We. Umesikia? Kwani
Inaweza kuwa wewe ndio ulinipangia hii ama ni nini?
Bonvee, unaweza muuliza kama anaweza kuwa anaweza ona mtoto mahali yako juu wameshindwa kuniambia kuhusu mtoto.
We, unaona mzee ako hapa, so ndio anaendelea kuongea sasa. Ndio anaendelea kusema nywele. Unaona venye ulinyolewa nywele? Simama hapa.
Si nilikuwa na nywele yangu jioni.
Hai.
Mimi nilikuwa na nywele yangu nikilala.
Na ikaenda wapi? Na mbona hujajua kama una nywele?
Mtoto wangu.
Mimi niliamka na nywele yangu mimi hadi sijui.
Mzee, mamaka alipeleka wapi? Nani hiyo nywele ilipelekwa wapi?
Mjukuu wangu, nywele hiyo itatumika vibaya.
Itatumika vibaya.
Na ndio maana nimekuja ghafla.
Wororo.
Ni nywele mnajua
Guy.
Kai, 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 kai.
nimeika.
Hey.
Najua nimefuga hii nywele miaka ngapi hadi sasa hata sina nywele.
Itatumika ghafla.
Mjukuu wangu, nywele hiyo itatumika kwa nguvu za kishirikina.
Shindwe.
Inawezekanaje hiyo?
Guy, guy, guy.
Shindwe, shindwe, shindwe.
Usilie, usilie, mzee ako hapa. Mzee ako hapa.
Hapana, mimi wanirudishie tu nywele yangu
Kai.
Ni nani
mimi.
Sasa tutafanya aje?
alimnyoa mzee tena watu wasikie?
Mjukuu wangu ni huyo mama ambaye alikuwa akimdeti.
Sasa unaona kitu yenye nilikuwa nakukataza?
Mama ya Jane. Mama si ni mama ya Jane.
Unaona sasa wamama wenye nilikuwa nakukataza kijana?
Songa hapa.
Si ni mama ya Jane.
Ulikuwa unaniambia wewe unampenda.
Mimi hata sijui venye nilimpenda.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
Lakini ngoja nywele yangu.
nywele hiyo huenda ikatumika vibaya kumdhuru mwanawe Jeff.
Sasa mtoto wangu.
Ai, ai, ai. Mtoto wako. We.
Mtoto wangu.
Hey, hey.
Sasa tutafanya aje?
Hey. Hmm?
Tunaanza wapi? Nilikuuliza kutoka kitambo mtoto yuko wapi?
Sasa nakaa aje sasa?
Wewe Jeff, uliona sasa nikikataza maneno ya mama
Ungeniambia mapema tungejua hata venye tunaweza
Sasa nakaa aje?
wazee.
saidiana.
Nina nilikuona yule mama si mama mzuri.
Mzee ndio huyo anaongea.
Si mungeniambia.
Hmm?
Nilikuambia
Wewe ulikuwa unabisha unasema wewe unapenda wewe.
asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Si ulikuwa unasema unampenda sana mamangu.
Ndio hiyo sasa.
Wacha mzee ako hapa ndio anaongea, mumpe mzee nafasi, mzee akaweza kuongea.
Si mungeniambia.
Nilikuambia kijana wangu,
Hmm?
Mjukuu wangu,
lakini hukunielewa.
Naam mzee.
pale maeneo ya Saudi Arabia
Maeneo ya Saudi Arabia.
kuna mwanadada mwingine kwa jina la Eliana.
Naam. Naam.
Mwanadada yule yuko na tatizo kama la yule Rispa.
Rispa.
Pia yeye amelagaiwa hela nyingi.
Amelagaiwa hela nyingi.
Mjukuu wangu, wote wakutafute.
Naam mzee. Naam.
Sawa.
Naam, ni kweli.
Huyu Jeff asipochunga, nimekuambia mwanawe ataangamizwa.
Ataangamizwa.
Bora wasimuue.
Jeff, unanisikia?
Nakusikia mzee.
Mimi hapa ni MZEE KOKO.
Naweza mpata hata nimuone mara moja.
Mimi nitakusaidia.
Nisaidie mzee.
Mzee.
Haufai kuwa ukitembea na huyo mama, na mimi nitatumia nguvu zangu huyo mama aangamie huko aliko.
Nimeachana yeye.
Unajua ni mamake Jeni.
Mamangu sasa itakuwaje akiangamia na muhitaji bado ni mamangu yule.
Huyo mamako ni mhuni.
Ndio, lakini unaweza muondolea hizo roho tu.
Mamake ni muuni. Umeweza uliza mzee kitu yoyote, mzee ako hapa. Ulikuwa unaniambia BonVee nataka MZEE KOKO. BonVee nataka
Aangamizwe, ameniharibia maisha.
Hapana, yule ni mamangu
akomekuharibia si wewe.
Anafaa aangamizwe.
bado. Hapana, yule bado ni
Unaona kijana wangu hana nywele. Eh?
Hmm?
mamangu, yule bado ni mamangu.
Ameharibia mtoto wangu life.
Ataponyeshwa, ataponyeshwa mamangu tu aache hizo mauganga alafu arudi tuendelee na maisha yetu.
Na mzee na kifo chake babake Jeni.
Mjukuu wangu, yote yalipangwa na mamake Jeni.
Yeah.
Nilijua tu,
Mjukuu wangu,
Na mzee
nilijua na niliambia hata mamangu.
mamake Jeni nimekueleza ni mhuni, na yeye anapanga mambo mengi maovu,
ni muhuni. Amepanga mambo mengi maovu.
lakini nikitumia nguvu zangu nitazuia chochote ambacho anakipanga.
Naam. Anakipanga.
Basi ataniua.
Unanisikia
Mama ni mchawi.
Naam, ni kweli.
mjukuu wangu?
Naam mzee.
Mama ni mchawi.
Unanisikia?
Na nasikia.
Umewapa nambari eh?
Nimewapa.
Wape nambari ya simu wakutafute ili unijulishe.
Nimewapa. Naam, ni kweli.
Sawa?
Naam, nimewapa.
Wote ambao wamelagaiwa hela
Kumpoteza babangu, mimi nimefanya nini?
Wale wamelagaiwa hela.
wakutafute, unitafute.
Naam mzee.
Sawa?
Naam, ni kweli.
Mimi nilikuahidi kwamba nitasaidia watu wako, na hivyo ndivyo ninafanya.
Ni kweli. Naam.
Na sasa hivi naanza na kumsaidia huyu kijana kwa jina Jeff.
Mimi nisaidie sasa hivi.
Amina.
Naam.
Wacha nisaidie mimi, nataka kusaidiwa.
Eh.
Mjukuu wangu, nimsaidie?
Naam mzee.
Eh.
Naam.
Msaidie, lakini kwanza akasema wapi walipelekwa wapi mtoto.
Mjukuu wangu, nimekueleza mwanawe atatumika vibaya kama sitamsaidia.
Wewe unasikia mtoto wako atatumika vibaya, ndio walikuwa wamepanga.
Tusaidie tu. Mimi nataka kumuona mtoto wangu jamani. Nataka kurudi na yeye US jamani, hata akasomee huko. Sitaki tena mambo ya mamangu, lakini usimuue mamangu, mrudishe tu. Na aache hizo vitu anafanya. Mimi sitaki kumpoteza mamangu.
We,
Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Umemsikia?
Nimemsikia.
Mamake ni muovu.
Mamake ni muovu.
Mjukuu wangu.
Naam.
Nimlete
Umlete mamake?
ama ni mwangamizi?
Mzee, kwanza usimlete kwa sababu saa hii nataka tu kwanza ukaongelelea ukaone venye utasaidia hata mamake Jeff pia yeye analia. Maisha ni ngumu.
Kabisa.
Msonge hapa, msonge hapa karibu hapa, msonge hapa.
Naomba
Hapa. Jeff songa hapa. Nataka mzee awasaidie. Ndio huyo hapa. Unalia nini na mzee ako hapa?
Mimi naomba msaidie mamangu asimwangamize. Lakini aache hizo vitu anafanya, lakini amrudishe, asimwangamize kweli. Natamani sana kukuwa na mama. Sitaki kukaa bila mama. Baba aliaga, sasa mama akiaga nitabaki na nani mimi?
Lakini umeona mimi amenitesea mtoto wangu.
Ndio, yeye ni muovu, lakini msamaha ni kitu cha
Unaona hata nywele hana. Mtoto achielewi, amenirogea mtoto wangu.
Na mzee ilikuwaje mpaka akamweza kumfanya wakakaa na yeye pamoja?
maana, tumsamehe tu.
Mjukuu wangu, nilikueleza alimroga.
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 Alimuenda kwa mganga mgani alienda?
Lakini mjukuu wangu, nikitumia nguvu zangu nimekuwa nikizuia mambo mengi sana.
Naam, ni kweli.
Huyu mwana huyu Jeff, afadhali yeye.
Naam. Naam.
Kwa maana huyo mamake Jeni ameharibu watoto wengi sana.
Naam.
Angalia sasa.
Gai.
Vijana wengi wamepotea katika mikono yake.
Gai.
Kuna wao ambao wamefariki.
Naam.
Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Huyu Jeff nimemlinda asiuliwe.
Umemlinda asiuliwe.
Unanisikia?
Naam, nimesikia.
Nimemlinda sana.
Naam.
Juzi miezi kama miwili iliyopita, kuna vijana wawili waliangamia.
Naam mzee. Waliangamia.
Walikufa vibaya
Juu ya mamake Jane.
kwa sababu ya mamake Jane.
Okay.
Unanisikia?
Shetani.
Naam, nimekusikia.
Mamake Jeni alitumia nguvu za kiganga.
Anatumia nguvu za kiganga.
Akasababisha gari likagonga gari ambalo kijana alikuwa akiendesha. Akafa papo hapo.
Kai, kai.
Unanisikia?
Naam, ni kweli.
Watu wakadhani kwamba ni accident ya kawaida, lakini ilikuwa nguvu za kichawi.
Naam mzee. We?
Unanisikia?
Naam, nimekusikia.
Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, kijana mwingine aliwekewa kitambaa kwenye mlango. Unanisikia?
Naam, nimekusikia mzee.
Pale alipoutumia ule mlango, ile nyumba ikaporomoka.
We?
Watu wakadhani kwamba ni mafuriko yamemwangamiza, lakini ni nguvu za kichawi.
Nguvu za kichawi.
Unanisikia?
Naam, nimekusikia.
Vijana wawili wakapoteza maisha hivyo hivyo.
We?
Unanisikia?
Naam, nimekusikia.
Hivyo Jeff, unanisikia?
Nakusikia. Pia mimi niko kwa hiyo uchawi.
Jeff, nilikueleza usikubali tena, usije kuwahi kukubali tena mwanamke yule.
Mimi siwezi kubali.
Mwanamke yule hakuwa wa rika lako.
Ndio sasa nilikuwa nakwambia.
Unanisikia?
Nakusikia baba.
Nafahamu kwamba ulikuwa ukimpenda. Kweli ni kwamba yule alikuwa akitumia nguvu za kichawi.
We?
Ndugu wangu,
Naam mzee.
yule mama alikuwa na unga fulani.
Naam. Alikuwa na unga fulani.
Ule unga alikuwa akiuchanganya na mafuta, na akichanganya na mafuta akikoroga, anajipaka mikononi.
Naam. We?
Pale akimsalimia Jeff, Jeff angefanya kile atakacho. Unanisikia?
Naam, nimekusikia.
Yale mafuta na ule unga alipewa na mganga fulani.
Huyu ni mchawi mkubwa huyu.
Oh.
Umenisikia?
Naam, nimekusikia.
Jeff ako hapo?
Ako hapa nasikia.
Niko hapa.
Mjukuu wangu.
Naam mzee.
Niwasaidie?
Tusaidie.
Tusaidie.
Tusaidie tafadhali.
Tusaidie Mzee Koko tafadhali.
Tusaidie hata tumpate mtoto wetu.
Tusaidie.
Tusaidie hata mimi sasa nisaidie, nimeona.
Tusaidie.
Yaani haya yote nilikuwa nafanya si kupenda kwangu.
We, mzee, mambo ni ngumu.
Mjukuu wangu, mimi hufanya kile unachoniambia.
Naam, ni kweli.
Ukisema niwasaidie na wasaidia.
Naam.
Ukisema niwachape kiboko na wachapa kiboko.
Hata wanafaa kwanza wapigwe na mamake kichapo, mamake Jeni.
Ukisema niwape adhabu na wapa adhabu.
Naam.
Kama ni kujikuna wanajikuna.
Ni kweli.
Kama ni kumuua na muua. Mjukuu wangu.
Nataka mzee akuue.
Hapana, mimi asiniue tafadhali. Mimi asiniue.
Hapana.
Mimi sitaki kukufa saa hii mimi.
Niko na mtoto mmoja wa kijana.
Amuue juu ametesa Jeni.
Hapana.
Hapana, mimi si kufanya hivyo kwa hiari
Unataka uliwe.
Hapana.
yangu, tafadhali asiniue mzee.
Mi asimuue, lakini mi siwezi msamehe kwa kutembea na mama yangu.
Amsamee.
Siwezi msamehe kiukweli.
Nimesikia ni uchawi.
Hiyo itakuwa hata ni laana. Siwezi tembea tena na mwanaume alikuwa anatembea na mama yangu mzazi. Siwezi kabisa. Mi nitamsamehe lakini ataenda zake tu.
Mbaya.
Mi nitaanza mambo yangu mapya tena.
Pia ambia mzee pia asiniue mimi.
Amsamee tu. Amsamee, niko na kijana mmoja tu.
Mzee unasikia mambo yake ni ngumu. Najua watu
Acha tu atusaidie. Acha atusaidie.
Unajua mzee amekuja hapa na mzee venye anasema, unaona venye hata nywele yake imeenda, mzee hapa kwa hapa nasikia. Na watu unasikia venye anasema. Je, unasikia venye mzee anasema mambo ya mamako?
Nimesikia na naomba ampee adhabu.
Na mzee mamako ameenda wapi leo?
Mjukuu wangu mamake yupo kwa waganga.
Ako kwa waganga.
Naam. Mjukuu wangu,
Naam mzee.
pale maeneo ya Qatar
Qatar.
kuna mwanadada mmoja ambaye amefungiwa nyumbani na bosi wake.
Wa.
Mwanadada yule anajulikana kama Alice.
Alice.
Alice anataka kwenda kuwaona wazazi wake, lakini bosi wake amekuwa akimkataza.
Naam. Mzee msaidie.
Sasa hivi ni miaka 2 hajawahi kanyaga nchi yake.
We.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
wale familia wanaomwajiri wale ni wachawi.
Ni wachawi.
Wanataka awe pale ili nguvu zao zizidi kuendelea.
Washindwe katika jina la Yesu.
Washinde kabisa.
Mjukuu wangu, umewapa nambari ya simu?
Naam mzee. Nimewapa.
Wape nambari ili niwasaidie.
Nimewapa. Nimewapa.
Unanisikia?
Naam, nimesikia.
Nisaidie Jeni?
Msaidie.
Msaidie.
Mjukuu wangu, ukinieleza na tenda.
Naam.
Usaidizi utakao mimi nakupa.
Ni kweli.
Mimi ni MZEE KOKO.
Naam mzee.
Nguvu zangu hazishindwi.
Ni kweli.
Hazishindwi na mganga yoyote.
Amen.
Hata hao waganga wa mamake Jeni.
Naam.
Wale hawanishindi.
Amen.
Unanisikia?
Naam.
Wale hawaniwezi.
Amen.
Unanisikia?
Naam, nakusikia.
Mamake Jeni
Mamake
pale alipo, mimi nitapigana na wale waganga wake.
Amen.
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 Unanisikia?
Naam. We, unasikia venye mzee anasema?
Mzee tusaidie tafadhali. Mimi naomba mzee anitusaidie.
Hmm?
Kwanza mimi anisaidie anifungue.
Acha atusaidie. Na mtoto wangu amee nywele.